Fundi mzuri wa kusuka nywele.
Tuambie Dabonge vipi?
Dabonge yuko vizuri.
Eh.
Dabonge, yani yuko vizuri, tunamtegemea na tunamwamini sana mtandao. Shangaa maneno maneno ana zaga zaga, lakini mimi naona yuko vizuri.
Wewe ni msuka nywele hapa.
Aya sana maarufu sana.
Umenufaika na nini kutoka kwa Dabonge?
Dabonge, mimi nanufaika kwa sababu ni ndugu yangu, mdogo wangu, jirani yangu, niko naye vizuri. Sijawahi kusikia kama ana utofauti na binadamu, ila binadamu tu anamchukia.
Na haya kusema kwamba amefulia Dabonge, amefubaa, hana maisha kama zamani. Wewe umeyasikia?
Mimi sijasikia, ila kwa sababu nasikia mwenyewe anavyolalamika pale, na mimi sijamwona kama kafubaa wala kama kafuria, kwa sababu mtu anafuria anapita bara anamuomba huyu, anamuomba huyu, yeye akafuria. Lakini mwenyewe bado anajiamini. Hajafuria na hajapita kutangaza mitaani kama nimefuria jamani, na hana kadi ya kufuria pale. Yuko vizuri tu.
Wewe jambo lishakukuta?
Halijanikuta.
Haujawahi kutangaza chochote kile na majirani?
Mimi watangaza mimi waga na dharau siafiki binadamu, hakuna jambo linalokosa kumkuta, ila mimi waga siyafuatilii. Mtangazaji, binadamu kwa maneno, yani wamezoea, ila ndio kama hivyo Dabonge imefanya mimi nikanifurahisha sana, maana nimeteremka kubondeni kuja kumsupport Dabonge.
Ndio.
Kwa Mangaya umbea umezidi kufuatilia na maneno yale madogo madogo.
Kwenye kazi yako ya kusuka pale vipi? Hamna mikopo?
Mikopo hakuna, mikopo kama hiyo kwenye vikoba, babaifu pia hakuna.
Ubabaifu? Wanaokuletea maneno kwenye kijiwe chako msusi.
Kawaida sio umbea, binadamu tumezoea, hata kujaoza umbea hili sio unaliacha pale kwa sababu msusi unapokea watu wengi na unapokea mengi. Mtu akiongea unaachana naye pale pale, kwa sababu kwenye ukika kwenye mkeka ukinyanyuka unaacha pale kwenye mkeka. Uondoki nayo.
Una baya.
Hakuna baya. Wale Dabonge ana mbambamba.
Ndio.
Hapo namuelewa vizuri sana Dabonge.
Wewe unawaambia nini sasa wenye maneno haya?
Yaani maneno haya tu aache. Unajua mtu akiwa hana kazi ya kufanya ndo anamfuatilia mtu. Lakini ukiwa na kazi ya kufanya huna muda kumfuatilia mtu.
Ndio.
Ndio hivyo tu. Dabonge mimi namwamini, namtegemea na yuko vizuri na hajafulia. Alafu hao wanaongea juu ndo wamefulia. Alafu wanamuogopa kumfuata mwenyewe. Ukiwa unajiamini mfuate mwenyewe uso kwa uso, ukiwa unaongelea pembeni unamuogopa mwenyewe. Lakini Dabonge anajiamini.